Wewe ambaye umempa Yesu maisha yako, usiache kutufuatilia kwenye channel yetu, hasa vipindi vyetu vya kukua kiroho. Wewe ambaye ulimpa Yesu maisha yako siku ya jana, na wewe ambaye unatamani kukua kiroho, hakikisha kwenye channel hiyo unafuatilia, unapata muda, hata ukiwa umechoka, una relax, unasikiliza mafundisho mawili matatu, yatakujenga, utakuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tunashughulika na aina moja ya kifungo, kifungo cha dhambi. Nisikilizeni, unaweza ukafikiri watu wanaoishi maisha ya dhambi wanapenda kuishi kwenye dhambi. Hawapendi kuishi kwenye dhambi. Warumi sura ya 7 na ule mstari wa 14 na wa 19 jana tumesoma. Paulo anasema lile ninalolipenda silitendi, lile nisilolipenda ndilo ninalolifanya, ninalolichukia ndilo ninalolifanya. Kwa nini mtu hapendi kuishi maisha ya dhambi, lakini bado anajikuta anaishi maisha ya dhambi, anachukia dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niliishi kwenye kipindi hicho kabla sijampa Yesu maisha. Nilijitahidi kuishinda dhambi kwa nguvu za kimwili, lakini sikuweza. Niliweza tu kusema kuanzia leo sitarudia tena, lakini baada ya wiki moja nimesharudi kule kule, kwa sababu nilikuwa niko kwenye kifungo cha dhambi. Ukiwa kwenye kifungo cha dhambi, utatamani uishi maisha ya utakatifu, lakini hutaweza kuyaishi, kwa sababu sio wewe unayeishi, bali ni dhambi inayotenda kazi ndani yako inayoishi, na wewe huna budi kuifuata. Na moja kati ya dalili ya kifungo cha dhambi ni kushindwa kuacha tabia fulani. Unashindwa kuacha tabia fulani ambayo roho yako inakushuhudia kabisa kwamba unapofanya hivi unamkosea Mungu, sio vizuri. Lakini kila ukijitahidi uache, you fail, unakuwa hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiweka jitihada za kibinadamu unashindwa. Hiyo ni dalili ya kwamba uko kwenye vifungo vya dhambi. Umekuwa mtumwa wa dhambi, umefungwa kwenye gereza la dhambi. Hutaki kuishi dhambi, lakini huna budi. Hata ukisema ukatae, uipinge, unajikuta bado unaangukia kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipogundua hii siri, Roho Mtakatifu aliponifundisha, siwashangai wanaoishi kwenye dhambi, siwacheki wanaoishi maisha ya dhambi, hata kama wapo kanisani, lakini naendelea kuwaombea, hasa maombi ya kuwafungua kwenye vifungo. Ukifunguliwa kutoka kwenye dhambi, ni rahisi kuishinda dhambi. Ukitoka kwenye vifungo vya dhambi, ni rahisi kuishinda dhambi. Hata wengine wanaposhindwa kuishinda dhambi, unakuwa unashangaa wewe, mambo yanakuwa mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipompa Yesu maisha yangu, wenzangu ambao tulikuwa chama kimoja, wengine walinipa miezi miwili, wengine wiki moja, kwamba tutakuona, kwa sababu tulikuwa tunakufahamu tabia zako na tulikuwa kambi moja. Na wengine mimi nilikuwa kiongozi wao, nilikuwa super kuliko wao. Wakaniambia haiwezekani, tutakuona. Lakini wakashangaa mwezi umepita, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mwaka umeisha, na niko smart, siteteleki, siyumbi. Wakaanza kuniambia, hivi unawezaje? Mbona ulikuwa kama sisi, Sasa hivi tunakuona ni wa tofauti. Haleluya. Watu lazima wakuone wa tofauti, kwa sababu wanavyoshindwa kufanya wewe unaweza. Mambo ambayo wao yanawasumbua wewe unakuwa ushavuka. Ukitoka dhambini, mwanangu, umemshinda adui na hatima yako iko salama. Hakuna silaha nyingine ambayo shetani anapenda kuitumia kama silaha ya dhambi. Sin is a weapon, is a satanic weapon. Kuna mtu ananielewa? Dhambi ni silaha ya shetani. Ukishinda dhambi, umeshinda shetani. Haleluya. Mambo karibia yote ambayo shetani anaweza kayafanya kwenye maisha yako, anaingia kupitia mlango wa dhambi. Makorabashanda. Hebu sikia Isaya 59 mstari ule wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema nini? Neno la Bwana linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kinachoweza kukufarakanisha na Mungu ni uovu. Kinachoweza kumfanya Mungu asikusikie, asitende ni kitu kimoja, ni dhambi. Sio familia uliyotokea, sio laana za watu, dhambi. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kinachoweza kukufungua milango ya vifungo vingine vyote ni dhambi. Ukishinda dhambi, umemweza shetani. Na shetani akitaka kuingia kwenye maisha yako, lazima alete dhambi. Wanangu, mnanielewa? Lazima ailete dhambi kwanza. Dhambi ndio mlango wake mkubwa anaotumia kuingia kwenye maisha yako. Ukishinda dhambi, ukawa kama Danieli, wasema sitajinajisi, sitanajisi roho yangu kama Danieli, unakuwa umeshinda. Haleluya. Simama kama Yusufu, ukasema nifanyeje dhambi hii nimkose Mungu, ukaweza, umeshashinda. Na kuhakikishia umeweza. Haleluya. Unaweza ukatoka kwenye vifungo vya dhambi. The first stage unayoweza ikakusaidia kutoka kwenye kifungo cha dhambi, mpe Yesu maisha yako. Ukimpa Yesu maisha yako, dhamiria, amua kuacha dhambi. Ukishaamua kuacha dhambi, Yesu anaachilia nguvu ya kukusaidia kuishinda dhambi maisha yako yote. Alafu unajishangaa unaanza kuwa wa tofauti. Vijana wenzako watakuwa wanakushangaa, wengine wanaona umechanganyikiwa, kumbe ndo unapata njia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wengine wakikuona wewe umechanganyikiwa, hawajaanza kwako. Mimi baba yako waliniona nimechanganyikiwa tangu form 3, mimi nimechanganyikiwa kwa sababu dhambi sio rafiki yangu. Tangu kidato cha tatu mimi nimemtumikia shetani kuanzia nilipozaliwa, tangu nikiwa tumboni kwa mama yangu mpaka nilipofika kidato cha pili. Kwa miaka yote hiyo nimemtumikia shetani. Lakini kuanzia kidato changu cha tatu Nimemtumikia Mungu mpaka leo na mpaka siku atakayonichukua nitakuwa namtumikia Yesu. Sina mpango wa kurudi nyuma. Miaka niliyotumika kwa shetani ilishatosha, na unataka ufanye maamuzi kwamba enough is enough. Shetani, nilivyokutumikia kwenye dhambi imetosha, sasa ni saa ya kutumika kwa Bwana wa mabwana. Ukiamua wakati huu kwa umri wako utakuwa umemshinda shetani sana. Asikutishe mtu. Unapoishinda dhambi unakuwa umemshinda shetani. Na niwaambie, shetani anajua siri ya wewe kuwa kijana. Anajua kwenye ujana ndipo tunapotengeneza maisha ya kesho yako yote. Ndiyo maana yuko bize na vijana kupita kawaida. Yuko bize na vijana kupita kawaida. Shetani akikukamata kwenye ujana wako ukamtumikia kwenye dhambi, na kuambia utafanya makosa ambayo hata utakapogundua, hata utakapookoka baadaye, hutaweza kuyasahihisha. Kuna mtu ananielewa? Unanielewa vizuri? Yaani ukikamatwa na shetani atakufanyisha makosa ambayo hata ukiwa na miaka 60 umegundua umesurrender kwa Yesu, you will not be able to make correction. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Binti yangu kwa mfano, ukakamatwa na shetani, ukaanza kutoa mimba sasa hivi, ukiwa na miaka 70 umeokoka, utaweza kurudisha wale watoto ulioua? Will you be able to return them back? Will that be possible? Will that be possible? Binti yangu kwa mfano leo umepata mimba, umetoa mimba, unapotoa mimba kizazi kikachomoka, will you be able to retain back that kizazi? Kitarudi. Mungu amekupa neema, mzima wa afya, umerukaruka, umepata maambukizi ya virusi, ukimwi na magonjwa mengine. Ukimwi utaweza kuurudisha ukimwi uondoke, kwa sababu umempa Yesu maisha. Yesu akikusaidia basi ni neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shetani anatamani sana wakamate vijana ili awaingize kwenye makosa ambayo hata watakapotoka kwake madhara yake hawataweza kufanya correction. Kuna mengine unaweza ukafanya correction, lakini shetani anatamani vijana wa make mistake ambazo hata wakibadilika makovu yale hayatafutika. Ndiyo maana nimetumwa na Yesu hapa nikusaidie kwanza utoke kwenye vifungo vya dhambi. Vifungo vya dhambi vikutoke. Uliishi kwenye dhambi sio kwa sababu ulipenda, kwa sababu shetani aliwekeza, alikufunga. Hata ulipotaka kuikemea dhambi ulishindwa. Lakini kuanzia leo uwe mshindi kwa jina la Yesu. Usirudie makosa ya nyuma. Sema basi, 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 imetosha, imetosha, imetosha. Mimi baba yako nilipompata Yesu nikasema imetosha, imetosha, imetosha. Natamani Mungu apate vijana hata kama ni mmoja atakayesema imetosha, imetosha, imetosha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ili mshinde shetani, ushinde dhambi, utoke kwenye vifungo vya dhambi, mpe Yesu maisha, atakusamehe, alafu ataanza deliverance ndani yako. Alafu na wewe amua kwamba sitakaa kuishi maisha ya dhambi. Hutakaa kuishi maisha ya dhambi. Kila siku unakuwa ni mtu wa toba na Taa dhambi, unaikemea dhambi na tengeneza mipaka yako. Create your territory. Mtu asivuke kwenye mipaka yako. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mtu asivuke kwenye mipaka yako, na wewe usivuke mipaka yako. Create your standards of living. Tengeneza standard, viwango vya maadili unavyovitaka, na mtu asivuke. Hata kama ni rafiki yako kipenzi, akisogelea kwenye mpaka unamwambia hapo kuna alama nyekundu, usivuke. Huko nje ya 18 cheza we, lakini kuvuka ndani ya 18 ni mwiko.
Amen.
Unanielewa? Moja kati ya alama nyekundu ambayo unatakiwa iwekee ni kujihusisha na mambo ya mapenzi kabla hujaingia kwenye ndoa. Weka fence ya umeme, sema hii ni 18. Ndani ya 18 haruhusiwi mtu kuingia kwenye 18 wala kuchezea kwenye 18. Create your standards. Yamkini ulifanya makosa, wewe sio wa kwanza. Hata sisi tulifanya makosa huko nyuma kabla hatujampa Yesu maisha, lakini tulipojua tuliweka standards kwamba this is my territory, nobody is allowed to pray in my territory. Vijana wa kiume mpo? Let nobody pray in your territory. Mabinti zangu mpo?